Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mwanasayansi mtafiti kiongozi kutoka taasisi ya utafiti Ifakara, Dr. Kalolela, wakati akitoa marejesho ya utafiti kuhusiana na huduma za afya kwa mama na mtoto. Amesema tangu kuanzishwa kwa utoaji wa huduma hiyo kumepunguza vifo vya mama na mtoto.
Kwa hakika hii sio taarifa nzuri, kwani inatishia kuongezeka kwa idadi ya wasichana wanaokatisha masomo na hivyo kuongeza idadi ya watu watakaokuwa katika umasikini.
Aidha, Dr. Kalolela amesema utafiti huo ulifanyika katika wilaya za Kilombero, Ulanga pamoja na Rufiji, ambapo umeonyesha mpango huo umesaidia jamii kupunguza vifo vya watoto chini ya mwezi mmoja hadi miezi 59 kwa asilimia 20. Upande wake, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye pia ni programu wa huduma ya afya ya jamii, Shaba Kilasi, amesema serikali imeona umuhimu wa kundi hilo, ambapo imeanza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kuweza kutoa huduma kwa weledi zaidi.
Imeongezeka mpaka asilimia 34 kutoka 27 2010. Na upande Zanzibar of course ziko ni asilimia 13.4, wakati 2010 ni kwa asilimia 12.4. Na vifo vya watoto wachanga vimeshuka, sasa tunaongelea 25 kati ya vizazi hai 1000. Vifo vya watoto wadogo ambao chini ya katika mwaka mmoja napo vimefika sasa hivi vimeshuka kufika 43 kati ya vizazi hai.
Mpango huo ulianzishwa mwaka 2007 ukiwa na lengo la kutoa elimu kuhusiana na masuala ya afya, ambapo kwa sasa bado unatekelezwa katika wilaya za Kilombero, Ulanga pamoja na Rufiji. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.